Iringa waeleze jinsi wanavyochukua tahadhari za kiafya kwa watoto wao hasa kipindi hiki cha mvua. Mabadiliko ya hali ya hewa yaleta uharibifu na maafa nchini Kenya. Na katika michezo na burudani, viwanja vya michezo Chuo Kikuu cha Iringa vyafanyiwa ukarabati. Uhali gani mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Angel Msele. Taarifa hii ya habari unaweza ukaipata katika YouTube channel yetu @UoI Digital, lakini pia kwa habari nyingine unaweza ukatufuatilia katika kurasa zetu za Instagram @UoIDigital. Wazazi na walezi wa maeneo mbalimbali mkoani Iringa wameeleza jinsi wanavyochukua tahadhari za kiafya kwa watoto wao hasa kipindi hiki cha mvua. Wamebainisha kuwa tahadhari wanazozichukua ni pamoja na kununua masweta na miamvuli. Teras Munishi na undani wa taarifa hii.
Wazazi hao wameeleza kwa nyakati tofauti tofauti jinsi ambavyo wanavyoweza kuwalinda watoto hao ili kuweza kuepukana na magonjwa yanayotokana na baridi hasa kipindi cha mvua. Wameainisha magonjwa hayo ni pamoja na kifua na mafua kwa kuwavisha nguo nzito zinazoweza kuwakinga vizuri.
Kwanza mtoto wangu lazima nitamvalisha nguo ambazo ni imara, alafu nitamvalisha sweta ambalo linakidhi hali ya hewa, alafu pili nitahakikisha anafika shuleni, na maana nitamfikisha mpaka shuleni mimi mwenyewe.
Naweza nikasema kwamba namna kumlinda mtoto katika hali ya hewa iliyopo kwa kumvalisha zile nguo ambazo zinaendana na mazingira ya sasa kama masweta au koti.
Hao walikuwa ni wazazi wakieleza namna tofauti tofauti wanazoweza kuwatunza watoto wao kutokana na baridi na mlipuko wa magonjwa hasa katika msimu huu wa mvua. Kutoka hapa katika mtaa wa Tumaini, mimi ni Teras Linus Munishi, UoI Digital.
Taarifa yake Teras Munishi inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Coleta Agustino.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeshirikiana na Mchungaji Winnie Msami katika semina maalum ya kutoa elimu ya ulipaji kodi katika kanisa la Living Water lililopo Tumaini mkoani Iringa. Afisa elimu wa biashara na mawasiliano na kodi mkoa wa Iringa Shaga Gagunda amesema lengo la kutoa elimu hiyo kwa waumini na wajasiriamali ni kuhakikisha kwamba ulipaji kodi kwa hiari unazingatiwa na waumini pamoja na jamii yote ya Iringa.
Lengo la kutoa elimu kwa kundi hili la wajasiriamali wadogo ambao ni waumini wa kanisa hili la Living Water Church ni kuhakikisha kwamba elimu ya kodi ama ulipaji kodi kwa hiari unakuwepo ndani ya mioyo ya waumini, kwa maana kwamba waumini hawa na wajasiriamali hawa wakielewa masuala ya kikodi wataweza kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi bila shuruti.
Nao waumini waliohudhuria katika semina hiyo kwa nyakati tofauti wameeleza jinsi walivyonufaika na semina hiyo kutoka TRA, ambapo imewasaidia kuelewa viwango vya kulipa kodi na jinsi kodi inavyotakiwa kulipwa. Aidha, wameongeza kuwa kila Mtanzania anatakiwa atambue kulipa kodi ni wajibu wa kila mjasiriamali na mfanyabiashara. Hivyo, ulipaji wa kodi sio adhabu kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Kutokana na elimu iliyotolewa, matarajio yao ni kuona walipaji kodi wataongezeka kwa kupitia elimu hiyo.
Matarajio yangu ni kwamba tumeongezeka watu ambao tutaendelea kushawishika kulipa kodi kwa hiari pasipo kushurutishwa.
Imenifundisha kulipa kodi bila shuruti. Hata mbeleni huko nikimaliza masomo yangu, nikifungua biashara, kwamba nijue kodi ni wajibu wangu kulipa.
Na hayo ndiyo yalikuwa maoni kutokea kwa afisa elimu wa biashara na kodi pamoja na waumini kutokea Living Water Church na baadhi ya wanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Iringa. Nikiripoti kutoka Living Water Church, mimi ni Coleta Agustino wa UoI Digital.
Asante Coleta Agustino kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa ni habari za kimataifa zinazoletwa kwako na Grace Matiku.
Mabadiliko ya hali ya hewa nchini Kenya yaleta uharibifu na maafa katika sekta nyingi za kibinadamu ikiwemo turathi na mambo ya kale ambayo zimehifadhiwa pwani ya Afrika Mashariki. Pwani Afrika Mashariki kuanzia Kenya, visiwani Zanzibar, Msumbiji hadi visiwa vya Komoro ni ambavyo kwa muda mrefu vimehifadhi utamaduni na historia yake ya kale na jamii wa eneo hilo, lakini vituo hivi muhimu vipo hatarini kuharibiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na shughuli zao. Majengo ya kale kama vile ngome ya Fort Jesus, kisiwa cha Lamu na vituo vingine vinavyohifadhiwa na Umoja wa Mataifa UNESCO vinakabiliwa na hatari ya kuharibika kutokana na kuongezeka kwa maji ya bahari. Hii ni kama unavyojua, Lamu kuna mipango ya maendeleo ambayo ya kwanza kuna Zouk City, kuna bandari kubwa, pia kuna maendeleo ya miradi mikubwa inapangika hivi sasa. Na pengine fikra ni kwamba hii miradi isipoangaliwa kwa uzuri huenda ikaathiri turathi za mji wa Lamu. Licha ya juhudi za serikali na jamii za kutunza vituo hivi, uhaba wa fedha inailazimu jamii kuomba misaada. Na habari njema ni kwamba maombi yao yamesikika sasa, wanatarajia kufaidi misaada ya kifedha kutoka serikalini. Baada ya maeneo matatu kutoka mashariki kuorodheshwa kupokea misaada ya kuhifadhi turathi zao, shirika la World Melt Watch limeorodhesha visiwa hivyo: kisiwa cha Lamu, ngome ya Fort Jesus na Stone Town kisiwani Zanzibar, kuhifadhi turathi zao kati ya zingine huku duniani. Kwa habari zingine ni kwamba Mexico wameanza kutuma wanajeshi takriban 10,000 katika mipaka ya Marekani ili kuweza kuchelewesha kulipa ushuru kwa asilimia 25 kwa bidhaa zake. Rais Claudia amesema na waandishi wa habari siku moja baada ya kufikia makubaliano na Trump ya kuimarisha ulinzi dhidi ya wahamiaji wasio na vibali na kuvukisha kimagendo dawa za kulevya. Trump alitangaza Jumamosi kuwa hatua kali dhidi ya washirika wake watatu wakubwa wa biashara Marekani, Kanada, China na Mexico, ambapo hao majirani zake walilazimika kulipa ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa wanazosafirisha, na China ikaongezewa ushuru kwa asilimia 10 juu ya ushuru uliokuwepo tayari. Kanada na Mexico zilitangaza hatua za kulipiza kisasi kabla ya marais wa nchi hizo kuweza kufikia makubaliano na Trump ili kuchelewesha utekelezaji wa ushuru huo.
Shukran Grace Matiko kwa kutupitisha katika anga la kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Michael Mwamwezi. Nikusii, endelea kuwa nasi.
Waziri wa Michezo Chuo Kikuu cha Iringa Prosper Mgeta amesema kuwa licha ya kukarabati na kuleta vifaa vya michezo, bado kumekuwa na mwamko mdogo kwa wanafunzi wa kike kushiriki katika michezo mbalimbali.
Walikuwa wanasema changamoto ni vifaa, tukafanya hivyo, tukanunua vifaa michezo yote kwa maana jinsia ya kike na ya kiume. Kwa mfano netball tulinunua mipira, tulikarabati uwanja, volleyball hivyo hivyo na basketball hivyo hivyo, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo netball hawafanyi mazoezi na vifaa tulishawakabidhi. Sasa mara kadhaa tumekuwa tukiuliza changamoto ni nini, wanasema wanaendelea kujipanga.
Aidha, waziri ameongeza kuwa wao wamejipanga kuandaa mabonanza yatakayoamsha hali ya wanafunzi wa kike kushiriki katika michezo.
Last week tulikuwa na kikao na viongozi wenzetu wa RUCU na Mkwawa kwa ajili ya kuandaa bonanza ambayo itashirikisha michezo yote na kwa jinsia zote kwa ajili ya kuleta mwamko kwa wanafunzi wa kike pia, kwa sababu changamoto ambayo inatukabili sisi UoI pia vyuo vya wenzetu nao ni hivyo hivyo.
Nao wadau mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza mengi, hasa wakitaka walezi na jamii kwa ujumla kuwaandaa watoto wa kike ili wakikua wawe wanashiriki michezo wanapokuwa masomoni.
Mimi niseme tu michezo ni kama kusoma tu. Kama una kipaji ukishindwa kukitumia kipaji chako lazima tu utafeli, utakosa vitu fulani. Kwenye michezo kuna juhudi na kipaji.
Hii inatokana na wale wasimamizi ama wazazi walezi ambao wanasimamia watoto wa kike, pengine wamekuwa hawana ile elimu ambayo ni chanya kwa kuwa kwamba watoto wa kike wanapokuwa kwenye michezo, wanaposhiriki kwenye michezo, basi kuna faida kadha wa kadha.
Ushiriki wa wanawake katika michezo hasa mpira wa miguu, mpira wa kikapu, mpira wa pete imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Sasa leo tupo hapa kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa, tumezungumza na wadau mbalimbali akiwepo waziri mwenye dhamana ya michezo pamoja na wadau wengine. Wamezungumza mengi zaidi kuhusiana na mwamko wa wanafunzi au watu wengine wenye jinsia ya kike ambao wanatakiwa kujihusisha na masuala ya michezo. Mimi ni ripota wako kutoka UoI Digital, Michael Jacob Mwamwezi.
Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikushukuru kwa kuandamana nasi mwanzo mpaka mwisho. Nikutakia wikendi njema. Ulikuwa nami Angel Msele. Asante na kwaheri.